Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
As has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law.
I have seen William Ruto saying that he is not going to allow rogue police officers. The rogue police officer called Lagat works under the instructions of William Ruto. When I was in Kasarani, Mwiki PCEA, it is William Ruto who called Lagat and told him to withdraw police officers so that goons can come and attack us inside church. William Ruto, how can you say you don't want rogue police officers when you are the one who has made them rogue, because you are the one who gives them instructions on what to do? Sisi tunataka tuseme hata wale watu walitekwa nyara huko Marakwet, postmortem imefanyiwa, wamepatikana, they were also tortured. Na nilisema there is a squad of 101 police officers that was formed upon the approval of William Ruto, attached to the National Intelligence Service for high-level training on abductions, torture, and extrajudicial killings. So, wewe William Ruto, if you are serious, first order the disbandment of that unit that you founded for the purposes of torture, for the purposes of abduction and extrajudicial killing.
Hapana, business cannot be as usual. We are protesting. Hapana, we are blocking business as usual. I here tuongeleshe on nothing happens on this gate. Ah, sawa, until akuje.
Akuje kwanza.
Until hapana,
Akuje kwanza ndio magari zitoke.
hapana, until akuje.
Akuje kwanza ndio hizo magari zitoke.
It can't be business as usual. No. Hakuna.
Akuje ndio hizo magari zitoke.
Hakuna. Hapana.
Hakuna mwenye anatoka ndani.
Hakuna mwenye anatoka.
Hakuna mwenye anatoka.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna mwenye anatoka. Anaji kuongea tu dakika 2 hataki kuongea.
Asipotoka leo, tutakuja hapa kesho, kesho kutwa, mtondo mtondogo mpaka ongea na sisi. Wametuzoea.
Wametuzoea, wametuzoea, wametuzoea.
Hao.
Hakuna.
Angekuwa anaizungumza.
Wacha ingie.
Hakuna mtu anaingia, hakuna mtu anatoka.
Kuingia anaingia, kutoka ndio asitoke.
Hakuna kuridhisha watu na
Wanatutesa. Ministry of Education, mbona hawafanyi
Ati budget ni more important na sisi. Nasikia hakuna kuingia. Hakuna kuingia na hakuna kutoka.
Sasa, so for me, I feel like any system.
Naweza record.
Albert leo amekufa, si ndio? Amekufa last week. Hatujui kesho nani atakufa. 2 months ago mtu mwingine alikufa. 3 months from now hatujui nani atakufa. Apart from Albert, kumekuwa na lot of corruption. Si ni kweli? Wakenya sasa hivi watu wako broke, hakuna biashara. Wewe una do, mimi sina do. Sisi wote hatuna do. Hata out of ofisi wamekaa hapo, ama polisi pia wako na mashida zao. So the only permanent solution wasee is one, ni Jesus Christ. Kama sisi wote tunasema tumeokoka ya ukweli na tunasema sisi ni Christians, the only thing we can do is to kneel down tumlilie, na Mungu ametusikia na hii mambo yote imeisha.
Wewe. Sasa watu.
Mungu ametusikia na hii mambo yote imeisha. Tukimlilia in the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen.
Na hii language tunatumia hapa ati tunaomba. Hatuombi.
Ama wafanye hivi, cheki. Ama wafanye hivi, watuambie wana plan kuwa wangapi, tuwapee, alafu tuwachane na sisi.
Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Lakini tulikubaliana tukae chini na tumesimama. Kila mtu anaongea. Tukae chini basi.
Umetaja OCPD, pressure ikapanda.
Tuelewane tu, huyo jamaa Lang'ata atoke.
Kwani wenye wako nyuma yako?
Viva comrades, viva! High morale! High morale! High morale! High discipline! Ukisema hivyo unafaa mkae chini. High morale. Bana cheki, tunasikizana kweli ama tusikizani jo? Tukae chini basi.
Hata hao wenye wako nyuma yako wakae, kwani wanadulini? Tunataka kuona hao makarao. Tunataka kuona hao makarao.
Viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Tuko hapa na General Garang. Garang pia alikuwa na kitu ya kusema, alafu kuna ndugu yangu fulani hapa. Huyu hapa. Sasa si tunabonga tukingoja IG ama tunadai viva comrades, viva! Viva comrades, viva! Viva comrades, comrades power! Comrades power! Sisi tumesema kitu ya kwanza hapa si hatutoki. Kama IG akuji, sisi tuko tayari kukaa hapa mpaka akuje watuambie nani ameua
Na hakuna mambo ya kuona kando.
So sisi hapa hatutoki.
Hakuna mambo ya kuona kando.
Kutoka hapa
Kuja zungumzia hapa, si mambo kwenda
kwa sababu hapa hata tunakesha. Lazima Kanja akuje. Sisi hatutaki story.
Na tubembelezi mtu hapa pia.
Na Lagat akikuja akuje na resignation letter na aende jela.
Tena hapo kwanza umesema
Wauaji lazima
By the way, that's something. Anafaa kuwa forced kuandika hiyo barua. Atakuja kutuambia nini hapa?
Mbona Ong'ondo Were?
Sijui mwingine anapatikana wapi?
Sisi ndio si watu.
Tuimbeni, tuimbeni, tuimbeni.
Haki na uhuru
Tuimbe tu wimbo wa mapambano.
Haki na uhuru
Tuimbeni mapambano.
Comrades viva!
Viva!
Viva comrades viva!
Viva!
Tunataka kuimba wimbo wa mapambano.
Hapo sawa, hapo sawa, ama ni huyu?
Hapo sawa. Sawa, lakini situsikizane comrades. Si huyu si hata Lagat. Tusikie comrades. Viva comrades viva!
Viva!
Kupigwa na
Kupokonywa maisha hakutatuzuia sisi wananchi kunyakua uhuru wetu na haki ya jasho letu na haki ya jasho letu. Tumekataa kupiga magoti mbele ya hawa wauaji. Bila shaka sisi pia ni watu, hali ya utumwa tumeikataa, hali ya utumwa tumeikataa. Tutanyakua mashamba yetu, tupiganie uhuru wetu, tuikomboe
Kanja anaenda.
utamaduni na viwanda vyetu, utamaduni na viwanda vyetu. Sisi hatutaki kudhulumiwa, hatutaki.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.